Afrika Mashariki inaanza sasa na taarifa kutoka Israel ambapo sasa ni rasmi kwamba Jerusalem ndio makao makuu ya ubalozi wa Marekani. Hii ni baada ya serikali ya Marekani kufanikiwa kuweza kubadilisha hatua hiyo kutoka mji wa Tel Aviv. Kwa mengi zaidi tupate taarifa kikamilifu.
Wiki inapoisha, takriban roho 60 za Wapalestina zimepotea kutokana na mapigano kati ya wapiganaji wa Hamas na wanajeshi wa Israel katika ukanda wa Gaza. Msingi wa tafrani hii ni hatua ya Marekani kuzindua ubalozi wake mjini Jerusalem, kinyume na sauti ya Umoja wa Mataifa wa Palestina na wakosoaji wa mpango huo ambao umezua taharuki kubwa Mashariki ya Kati. Pamoja na hayo, Israel kupitia kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imesema kuwa haitakiwi kulaumiwa kwa mauaji hayo licha ya kuwa wahusika walionekana kuwa wanajeshi wa Israel.
We try to minimize casualties. They're trying to incur casualties in order to put pressure on Israel, which is horrible.
Idadi hiyo kubwa ya mauaji kuwahi kutokea kwa siku moja inamkuna kichwa kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC, Fatou Bensouda, ambaye anasema visa hivyo vitachunguzwa.
My staff is vigilantly following developments on the ground and recording any alleged crime that would fall within the jurisdiction of the International Criminal Court. I will be watching and I will take any action warranted by my mandate under the Rome Statute.
Hata hivyo, ni muhimu kutaja kuwa miongoni mwa nchi zilizojitenga na mkataba wa Roma zinajumuisha Israel, Marekani na Urusi. Na mzozo wa Israel na Palestina umedumu siku nyingi, ila hakuna hatua za kimakusudi zilizoonekana kupigwa na Bensouda kuhusu hilo ama mtangulizi wake Luis Moreno Ocampo. Marekani Jumatatu iliyopita ilizindua shughuli zake Jerusalem, na siku mbili baadaye serikali ya Guatemala ikafanya vivyo hivyo, kutuma ujumbe kuwa wanatambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel, wala si Tel Aviv jinsi inavyotambulika na jamii ya kimataifa. Mwishoni mwa mwaka uliopita, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuwa Marekani inatambua Jerusalem kuwa makao makuu ya Israel na kusababisha maandamano mengi ndani na nje ya Palestina kupinga kauli hiyo.
All of us gathered here understand that the opening of the U.S. Embassy tomorrow is a long overdue recognition of reality. It's also essential, as the Prime Minister said, to creating a roadmap for peace in the region.
Wakati huo kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas alipata uungwaji mkono kutoka nchi nyingi, lakini hilo halikumzuia Trump kuendeleza azma yake. Viongozi wa mataifa yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi kama vile Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May sawa na Waziri Mkuu wa Ufaransa Emmanuel Macron walikuwa wamemwonya Trump dhidi ya kuendeleza kauli hiyo. Mzozo kati wa Palestina na Israel umedumu kwa miaka 70 sasa tangu Israel iwe jamhuri na Palestina imekuwa ikitaka kuwa dola kamili. Hasira ya Wapalestina ilizidishwa na Israel kuimega Jerusalem Magharibi ambayo ilikuwa milki yao mwaka wa 1967 na kuzua mapigano makali. Viongozi wa Palestina akiwemo hayati Yasir Arafat aliyefariki mwaka 2004 wamekuwa wakijaribu kupigania haki za Wapalestina, lakini Israeli imekuwa ikitumia nchi kama vile Marekani kuendesha ajenda yake. Wachambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati wanadhania kuwa tatizo kubwa na utawala wa Palestina ni kuwa tangu Arafat afariki, wapiganaji wa Hamas wanaopatikana Gaza hawajamtambua kikamilifu Mahmoud Abbas kuwa kiongozi wao, wakiamini kuwa anaondokea maeneo ya Ramallah na West Bank ambapo ilikuwa ngome ya kundi la Fatah ambalo Abbas alibuni na Arafat. Kwa sasa kumetulia kiasi katika eneo la Gaza, sababu moja ikiwa Waislamu wamo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na wanapatikana kwa wingi huko Palestina. Paul Nabiswa, KTN News, Afrika Mashariki.
Baada ya taarifa yake mkuu wa kitengo Paul Nabiswa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri huko Israel. Mtazamaji, turudi barani Afrika na hususan ukanda huu wa Afrika Mashariki katika taifa la Burundi ambapo wiki hii waliandaa kura ya maoni. Mwanahabari wetu Mark Namaswa alisafiri kutoka Kenya hadi Burundi na sasa anatuandalia jinsi mambo yalivyokuwa.
Ni kura ya maoni iliyovutia uungwaji na upinzani wa kiwango kikuu, na baada ya kukamilika waliotaka mabadiliko ya kikatiba wanaonekana kifua mbele. Kwa mujibu wa matokeo ya awali yasiyo rasmi, wanaounga mabadiliko wamezoa asilimia 73 ya kura zote, wanaopinga wakipata asilimia 19.6 ya kura zote. Waliopiga ndio waliwazidi wale wa la kwa idadi kubwa, lakini maeneo ya miji kama Bujumbura, kinyang'anyiro kikawa kikali, ndio wakipata asilimia 53 dhidi ya 44 za la.
I'm coming from Ngagara, and my Ngagara, where I've been to vote, the yes has been beaten by the no. So this is democracy. So the Electoral Commission, I don't think that it has been compromised.
Mahakama ya Kikatiba ndiyo taasisi ya pekee yenye idhini ya kutangaza rasmi matokeo hayo baada ya kuyapokea kutoka tume ya uchaguzi CENI.
No electronic in Burundi. We know some people who manage there, and we suspect there are some actors there up.
Sasa mlango umewekwa wazi kwa rais wa sasa kugombea akipenda mwaka 2020, japo wandani wake wanasalia wasiri.
People are only speculating. We have to wait for the ruling party members to sit down and decide who's going to be their candidate for the 2020 elections.
Watu milioni 4.59 wanaripotiwa kupiga kura kati ya milioni 4.7 waliojisajili. Taifa hilo lenye historia ya misukosuko likijizatiti kujiimarisha kisiasa na kiuchumi japo kwa ugumu. Mark Namaswa, KTN News, Bujumbura, Burundi.
Mtazamaji, tusalie Burundi na ambapo watu 28 wameaminika kuuawa. Hii ni kutokana na kura ya maoni ambayo imeweza kufanyika katika taifa hilo. Kura hiyo ya maoni, kulingana na wadadisi katika taifa hilo, ilikuwa imegawanya taifa hilo. Kuna wale ambao wako upande wa rais ambaye ni Pierre Nkurunziza na upande wa upinzani ambao umekuwa ukipinga hatua ya rais wa sasa kuweza kufanya kura ya maoni.
As a country have condemned it in the strongest terms possible, because we believe any Burundian who has grievances should not in any way use the blood of innocent Burundians in order to send a political message.
Au watu wakamatwe, akisha wawashtaki kwenye madaraka, akisha wende jela ama wawapike ingine fimbo mrefu sana, juu hivyo vitu hatuwezi kuvitika hata kidogo.
Crois que I believe that all means is being used to destabilize the situation in Burundi will not succeed.
Kutoka Burundi, mtazamaji, turudi katika taifa la Kenya ambapo jinamizi la ufisadi limeendelea kuikumba serikali ambayo kwa sasa ni yake Rais Uhuru Kenyatta, hata akiwa katika muhula wake wa pili. Serikali kufikia sasa, ambayo ni mwezi wa 5 au wa 6 tangu kuchukua hatamu za uongozi, jinamizi la ufisadi pia limejitokeza katika Wizara ya Vijana na Jinsia. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo.
Takriban miezi mitano tu baada ya Uhuru Kenyatta kuchaguliwa kwa muhula wa pili na wa mwisho kuongoza Jamhuri ya Kenya, jinamizi la ufisadi limechipuza tena katika serikali yake. Ripoti ikiibuka kwamba idara ya huduma ya vijana ya Kenya NYS huenda imepoteza shilingi bilioni 10 za Kenya, sawa na dola milioni 100 za Marekani, kwa kupitia kutoa malipo ya kutatanisha. Idara mbalimbali katika serikali ya Kenya ikiwemo tume ya kupambana na ufisadi EACC, Idara ya ujasusi na afisi ya kiongozi wa mashtaka zimekuwa zikipeleleza malipo tatanishi yaliyotolewa kwa kampuni gushi. Kamati ya uhasibu katika bunge la taifa ya Kenya ikifanya uchunguzi wao kwa idara hiyo ya huduma ya vijana Kenya.
We are taking that matter of the NYS scandals extremely seriously, because the kind of money that we are being made to understand that has gotten lost is mind-boggling, to say the least. It's the kind of money that, if it is true, it has been stolen in the manner that is being alleged by individuals, then it would amount to economic sabotage.
Kamati hiyo ikimwamuru katibu katika wizara ya masuala ya huduma za umma na vijana Lillian Omolo kufika mbele yake kutoa mwanga kuhusu matumizi ya fedha katika vipindi vya matumizi ya fedha za serikali vya mwaka 2014 mwaka 2015 na mwaka 2015 mwaka 2016.
It appears that most of these issues, which are allegedly being investigated, must have happened during that period of time.
Sakata hii ya ufisadi nchini Kenya, hususan idara ya huduma ya vijana NYS, inajiri miaka mitatu tu baada ya sakata nyingine ya shilingi milioni 791 za Kenya iliyosababisha waziri wa ugatuzi wakati huo Anne Waiguru kujiuzulu na baadaye kuwania na kushinda kiti cha ugavana wa kaunti ya Kirinyaga, eneo katika jimbo la kati ya Kenya. Wizi huo ukisababisha kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi mkuu wakati huo katika idara ya huduma za vijana Nelson Githinji, Rais Uhuru Kenyatta akimteua Richard Ndubai kuchukua nafasi yake. Lakini licha ya mabadiliko hayo, utata unaandama idara hiyo, jambo linalotia shaka dhamira ya serikali kupambana na ufisadi.
Mnataka nifanye nini jameni? That I have not done.
Rais Uhuru Kenyatta tangu apewe ridhaa na Wakenya kwa mara ya pili amejitokeza kwa meno ya juu dhidi ya ufisadi katika serikali yake, japo hakuna yeyote wa ngazi ya juu ambaye amechukuliwa hatua. Kinara wa chama cha ANC, mojawapo ya chama ndani ya muungano wa upinzani Kenya, Musalia Mudavadi, akitoa changamoto kwa Rais Uhuru Kenyatta kusema na kutenda kwa kuamuru wahusika wajiuzulu na wachukuliwa hatua za kisheria, hoja ambayo zimetiliwa mkazo na chama chake kinara wa upinzani Raila Odinga, chama cha ODM, ambaye anasema uamuzi wao na Rais Uhuru Kenyatta kuzika tofauti zao za kisiasa haimaanishi wametekeleza wajibu wao kama upinzani wa kudhibiti serikali, akishinikiza uchunguzi ufanyike ili wahusika wachukuliwe hatua. Kwa sasa madai ya kutoweka kwa pesa hizo yanalimbikiza vizingiti nguzo nne za Rais Uhuru Kenyatta za kuimarisha sekta ya afya, kilimo, ustawishaji wa makazi na viwanda anazonuia kutekeleza ili kupiga jeki wasifu wake wa uongozi. Jeff Kirui, Afrika Mashariki, KTN News.
Tuelekee kwa majirani wetu Tanzania sasa, ambapo serikali ya taifa hilo na taasisi muhimu ambazo ni za kufanya utafiti zimeweza kupokea usaidizi. Hii ni kwa minajili ya kuweza kuboresha viwango vya utafiti katika taifa hilo. Ufadhili huu umeweza kudhaminiwa na Muungano wa Bara Europa. Mwanahabari wetu kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Rajab Hassan na maelezo.
Lele.
Ishara ya kufunguliwa rasmi kwa dirisha la maombi ya mkopo wa elimu ya juu hapa nchini kwa muhula wa masomo 2018-2019.
Sisahau kusema maneno ya chini haya.
Bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu imesema itapokea maombi kwa kipindi cha miezi miwili na itakuwa kwa njia ya mtandao, ambapo imetengwa bilioni 427 shilingi ya Tanzania.
Ni bilioni, sio milioni, bilioni 427. Na hizi zitawezesha kutoa mikopo kwa wanafunzi 122,000. The good news ni kwamba, habari njema mwaka huu ni kwamba idadi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaopata mikopo imeongezeka. Mnakumbuka mwaka jana walipata mikopo wanafunzi wa mwaka wa kwanza 33. Sasa mwakani, huu mwaka tunaoanza, hawa naomba wanafunzi wapatao 40,000 watapata, wa mwaka wa kwanza tu watapata mikopo.
Bodi ya mikopo inashirikiana na wadau wengine kama shirika la Posta Tanzania na wakala usajili, ufilisi na udhamini, yani RITA. Bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu imeweka wazi kwamba kwa mwaka huu kipaumbele kinapelekwa kwa wanafunzi wanaotoka katika familia maskini. Kundi jingine lililopewa kipaumbele ni wanafunzi wa Tanzania wanaosoma kozi muhimu za uchochezi wa ukuaji wa uchumi wa viwanda kama uhandisi, sayansi za kilimo na wanyama na kozi zinazohusiana na gesi na nishati.
Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tuelekee katika mojawapo ya mataifa yaliyoko katika magharibi mwa bara Afrika ambapo ni taifa la Nigeria, na tunaarifiwa kwamba wana Boko Haramu watano ambao ni wanamgambo wa kundi hilo wameweza kuuawa na serikali. Hii ni katika juhudi za kuweza kukabiliana na ugaidi. Mary Mwoki na maelezo.
Zaidi ya wajumbe 5 wa jopo maalum la wananchi linalopigana na Boko Haram nchini Nigeria wamefariki kwenye shambulizi la kigaidi. Hii ni baada ya mshambulizi wa kujitoa mhanga kujilipua kwenye kituo cha kukagua wasafiri kwenye mji wa Maiduguri.
At 2:15, the suicide bomber came the place where they are screening the people.
Msemaji wa shirika la kitaifa la masuala ya dharura Abdulkadir Ibrahim amesema mshambulizi huyo alijilipua wakati akikaguliwa na maafisa hao. Shambulizi hilo linajiri majuma mawili tu baada ya takriban watu 86 kuuawa kwenye shambulizi la kigaidi mji jirani wa Adamawa huko Nigeria. Nchi hiyo inayoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao imekuwa ikikabiliana na makundi ya kigaidi tangu mwaka wa 2009. Boko Haram ilionyesha makali yake wakati wa utawala wa aliyekuwa Rais Jonathan Goodluck, na tukio kubwa hatari la kundi hilo miongoni mwa mengine ni kuwateka nyara takriban wasichana wa Chibok 270 mwaka wa 2014. Kundi hilo limekuwa likitumia mbinu kama hizo kutaka kuwakomboa wakuu wake ambao walikamatwa na serikali ya Nigeria. Si hayo tu, athari za kundi hilo zimekuwa zikidhihirika katika nchi jirani za Chad na Cameroon inayopakana na Nigeria. Rais wa sasa Muhammadu Buhari, ambaye zamani alikuwa mkuu wa jeshi la Nigeria, aliahidi kuwa angekabiliana na wapiganaji hao kwenye itikadi kali, lakini anapomaliza muhula wake kabla ya kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao wa Nigeria, hajafikia lengo hilo. Muhimu kutaja kuwa jeshi la Nigeria na vikosi vya usalama nchini vimekuwa na wakati mgumu kutegua kitendawili cha Boko Haram. Jamii ya kimataifa kupitia kwa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika AU zimekuwa zikifuatilia matukio ya Boko Haram na kuliorodhesha kama mojawapo ya makundi hatari ambayo ni haramu magharibi mwa Afrika. Harakati za Boko Haram zimesababisha vifo vya takriban watu 20,000 kaskazini mashariki mwa Nigeria na kuwalazimu karibu watu milioni 2 kuhama makwao. Mary Mwoki, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo basi ndipo nachukua mapumziko mafupi, lakini sio mwisho wa kipindi Afrika Mashariki. Narudi katika muda mchache tu ambapo tutakuwa tunajadili mengi kuhusiana na maisha ya Afrika.